Utofauti upo. Kadri tunavyosema kuna utofauti ambao unakuja ukiangalia chini, ukiangalia kipindi cha nyuma, ukiangalia mfano kwa goalkeepers ilikuwa ni wachache, sasa wanaongezeka, na pia wanapokuja pia wageni na sisi wanatupa chachu. Kwa maana yake sisi tunataka kujifunza zaidi vitu ambavyo wewe huna. Kwa hiyo ukiangalia naweza nikasema kuna utofauti mkubwa sana. Tofauti mkubwa sana ambao unasema mwisho wa siku hata tunapoendelea utazidi kubadilika zaidi.
Ni kweli magolikipa wakiwa kigeni ambao wanakuja wanazuia nafasi ya wazawa kufanya vizuri?
Kwa upande mwingine tunasema ni kweli ipo inazuia, lakini pia kwa upande mwingine pia inasaidia, kwa sababu kuna vitu pia ambavyo unatakiwa ujifunze, kwa sababu kuna wakati kuna vitu lazima ukubali tu. Kuna wakati kitu unaweza kuwa nacho wewe, mwenzio hana, yeye anacho, wewe huna. Kwa kuna vitu vingine tunajifunza na wenyewe pia wanatupa chachu, lakini japokuwa naweza kusema asilimia kubwa nzuri nafikiri ndio kuwatengeneza wako wetu zaidi. Kule kuna pressure, wao unajua wao tokeo lao ni moja tu la kushinda, tofauti na nani na timu zingine, au unakuwa pressure kubwa, ila kule pressure yao kubwa wao wanapata matokeo kwa sababu wanajua wana timu nzuri, wamesajili wachezaji bora. Kwa hiyo pressure ni mojawapo kubwa sana. Ndio maana mchezaji ukienda ukiwa huna uwezo wa kuhimili pressure lazima utapotea, lakini kikubwa kwao kilichopo kwamba ni pressure kubwa ya kupata matokeo. Mimi sikuondoka kambini.
Ulifanyaje?
Ila ni taarifa yao wameandika wao kama wao.
Hapa tunataka tufahamu Beno kuondoka kambini, lakini wao taarifa walitoa Beno ameondoka kambini bila ruhusa.
Wao waliripoti nimeondoka siku ya mechi. Si ndio hivyo? Wao wameripoti hivyo.
Na Beno ni kweli uliondoka siku ya mechi?
Mimi nimeondoka siku ya Alhamisi nikiwa na ruhusa.
Ukiwa na ruhusa.
Yes.
Kwa nini wao wameandika kwamba uliondoka siku ya game?
Wanajua na maana yao kwa nini waliandika vile.
Yes, Beno, kuna skendo ambazo zimezuka hivi katikati kutokana na magolikipa. Inaonekana kwamba magolikipa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa asilimia kubwa wanauza mechi. Ni kweli hili ama lina skendo tu?
Hilo halijaanza kuzungumzwa leo, limeanza kuzungumzwa muda mrefu. Wote mimi pia nimepata, wenzangu pia wamepata. Unajua unapozungumza hicho kitu kwanza wewe una ushahidi. Unapokuja kumwambia mtu kwamba umeuza mechi, umefanya nini. Kwenye mechi kuna mistake zinatokea, na katika zile mistake lazima kidogo mtu mrekebishe. Lakini hii skendo kidogo sio nzuri na inatuharibia sisi wengine na wachezaji wengine pia, inaharibu kitu ambacho sio kizuri sana. Kwa unapokuja kumwambia mtu kidogo, huwa anakuja na ushahidi ili kukamilisha kile kitu ambacho unakisema. Ili
Karibuni tumekuwa nafasi ya 4 soka la Tanzania, lakini kipindi cha nyuma tulikuwa chini chini. Kuna utofauti gani kipindi cha nyuma na sasa hivi nyinyi kama wachezaji?
Utofauti upo mkubwa, na ukiona kuna ushindani mkubwa kuanzia kwenye timu ndogo mpaka timu kubwa, na nafikiri tulitoka tulikuwa nafasi ya 6, tumekuja nafasi ya 4. Nafikiri kila siku ushindani unazidi kuja, pia na wachezaji wageni wanapokuja nao wanazidi kutuongezea chachu kuwa wapambanaji, na ukiangalia kwenye mashindano ya Champions League Confederation tunafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni chachu moja wapo ya kufanya mpaka tuwe kwenye nafasi ya 4.
Na Beno, unatamani kuitwa kwenye timu ya taifa ambayo itacheza michuano ya CHAN?
Ya, natamani, na ndio maana unaona nipo na timu na nahitaji nifanye vizuri zaidi mechi zilizobakia. Mwalimu akiona aniite.